Jana Global TV walipandisha mahojiano exclusive, wamemfanyia dada yake Alikiba, Zabibu Kiba. Wamezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na ndoa yake na Abdi Banda kuvunjika, wanaishi vipi sasa hivi, co-parenting na mambo kama hayo. Lakini pia mtangazaji ambaye ni Melda alimuuliza pia kuhusiana na ndoa za kaka zake ambazo pia na zenyewe zimevunjika, ndoa ya Alikiba na Amina pamoja na ndoa ya Abdu Kiba. Kuhusiana na ndoa ya Alikiba na Amina ambaye wamezaa watoto wawili, kwa ufupi kidogo tu kama sekunde kadhaa hivi, sikiliza alichomuuliza, afu mengine nitakusimulia kwa sababu hii ni content ya watu.
Tunaona kama kwa upande wa Alikiba alioa mwanamke wake mzuri sana Amina, na naona kama hawako wote, lakini wewe ni wifi na nafikiri labda, je, mna mawasiliano naye?
Amina hapana, sina mawasiliano naye muda mrefu sana. Sina mawasiliano naye.
Sasa na watoto anti zako wale unawasalimia vipi?
Waka hali anaongeaga nao akiwepo nyumbani, anakuvuta.
Well, so swali lilikuwa rahisi tu hivyo, na hapo Zabibu aliendelea kujibu kuhusiana na kwamba inatokea Ali sometime akiongea na watoto wake wale wa Mombasa, anawaita wanawasalimia watoto, yani Zabibu anasalimia anko zake. Kuhusiana na kurudiana anajisikiaje, akasema huo ni uamuzi wa Alikiba, wakirudiana itakuwa ni heri, lakini akasema alipo kaka yake naye yuko hapo hapo. Sasa bahati mbaya ni kwamba pamoja na kuwa Zabibu kwa mtazamo wangu aliongea positively sana, hakuongea neno baya lolote kwa Amina, inaonekana kwamba Amina hajapenda hiki ambacho Zabibu amekisema. Sasa leo kupitia Insta story Amina amerusha dongo ambalo ni wazi kwamba kutokana na kile ambacho kimetokea inaonekana ni kwa Zabibu. Ameandika, sitaki kuongelewa kwa interview ya mtu. Ukiulizwa swali kuhusu Amina sema haunifahamu, imwendee mhusika. Sasa ujumbe huu hapa umwendee mhusika ambaye tunahisi kwamba mhusika atakuwa ni Zabibu kutokana na kwamba yeye ndo alimuongelea kwenye interview ambayo ni latest hii ya Global. Sasa nataka nikuulize mwana SNS, je, umefanikiwa kuisikiliza hiyo interview, hiyo sehemu ambayo Zabibu alimuongelea Amina? Unahisi amemuongelea vibaya kweli au Amina ame overreact, yani kama amekasirika pasipo stahili? Na pengine kama amekasirika kwa hiyo interview, basi inaonyesha kwamba pengine ugomvi uliopo kati yake na mume wake wa zamani ni mkubwa sana, au na familia ya Kiba ni mkubwa sana kiasi ambacho hataki kabisa hata asiongelewe. Imagine na suggest kwamba wakimuuliza watu kuhusiana na yeye basi waseme hawamfahamu. Yani maana yake ni kwamba hataki kabisa kujihusisha na kama vile hawakuwahi kabisa kuwa na ukaribu huo. Well, ndo hivyo. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.